Mkurugenzi wa idara ya huduma kwa wakimbizi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Sudi Mwakibasi, ametoa wito huo wakati akihutubia mamia ya wakimbizi wa nchi ya Kongo.
Taarifa za mauaji au kujeruhi kwamba mwingine kakoswakoswa ni nyingi, haipendezi. Yaani mmekimbia huko halafu mnafika kambini mnaanza kuwindana. Sasa nyinyi hapa sijajua mmejiwekea utaratibu gani mpaka matukio haya hayapungui au kukomeshwa kabisa. Tusingependa kambi hizi ziwe mahali pa kutengenezea wahalifu, kuzalisha wahalifu, sehemu ya kujificha wahalifu. Kwa kuwa tunawajibika kuwalinda nyinyi, kuishi kwenu hapa hakuleti shida kule mlikotoka.
Katika hatua nyingine, kiongozi huyo amesisitiza vijana kuacha kutumika katika machafuko yanayopelekea hali ya usalama nchini Kongo kuwa ndogo.
Vijana wa Kikongo, nawaombeni sana, msikubali kutumika kwenye eneo hili wa kuleta shida kwa ndugu zenu wenyewe. Ninaombeni sana, bebeni jukumu la kuilinda nchi yenu kwa njia ya kuto kushiriki kwa namna yoyote. Nyinyi mkiwa kambini mkishiriki kwa namna yoyote kufanikisha kinachoendelea kule si sahihi.
Hata hivyo, baadhi ya wakimbizi wamesema swala la usalama kambini ni muhimu na watashirikiana na serikali kuhakikisha wakimbizi wenye tabia za uhalifu wanachukuliwa hatua.
Kinachotakiwa hapa, tunaomba serikali izidishe ulinzi kwa sababu uhalifu unaendelea kweli, unaendelea sana. Kwa hiyo tunataka serikali izidishe ulinzi, sababu ulinzi waga unafanywa serikali pamoja na wananchi. Hapo ni kitu cha maana sana. Kuonekana na muonyesho unaoonekana wa matukio yenyewe inaonyesha kweli uhalifu unaendelea.
Kwa sababu kama sisi tumekimbia vita kule kwetu, inakuwa ilikuwa ni ukosefu wa usalama kule kwetu. Sio kwamba tena huku tulikokuja kwenye ukimbizi tupunguze usalama huku na sio vizuri. Kama tumeacha nchi yetu tunakuja huku kwa sababu usalama mdogo, haitegemei kwamba sisi tuvuruge usalama wa watu kwenye nchi za watu.
Kutoka kambi ya wakimbizi toka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC, Nyarugusu Kasulu, mimi ni Kadislaus Ezekieli, Kigoma.